Nini ambacho kimewasibu Azam FC ambao pengine walikuwa wanapewa nafasi kubwa kwa sababu kwanza walikuwa nyumbani, lakini wametoka kuwasimamisha ambao wanapewa nafasi ya kuwa mabingwa pia msimu huu ambao kwenye challenge ya ubingwa kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ulitarajia hichi ambacho kimetokea nyumbani kwa Azam FC hii leo?
Sikushangazwa kwa sababu kuna ushindani mkali katika ligi kuu sasa hivi. Tangu mzunguko wa pili uanze, klabu nyingi kila mechi ni kama fainali. Kwa hiyo kila timu makocha wanajipanga kwa mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye makaratasi kweli Azam ulitarajia washinde kwa sababu ukikumbuka dhidi ya Namungo mechi ya mzunguko wa kwanza Azam alishinda kule uwanja wa Majaliwa Ruangwa, goli lilifungwa na Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo ulitarajia kwenye makaratasi kama walishinda ugenini, manake nyumbani watafanya vizuri, na ukizingatia Namungo hivi sasa kwenye msimamo ni timu ambayo imepishana nafasi moja tu na ukanda ule wa kucheza playoff. Kwa hiyo kwenye makaratasi unaweza ukajifariji hivyo, lakini ukiangalia jinsi ambavyo timu zinacheza katika mechi hizi, mechi ni mpaka dakika 90 ichezwe. Sasa leo hii sare, mwingine hata kujiuliza imekuwaje? Ni kwamba mpango kazi wa mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na timu yake katika kukabiliana dhidi ya Azam ulifanikiwa kiasi ya kwamba ameambulia hii pointi, kwa sababu kwenye kucheza kwa ujumla tu kwa dakika zote 90 aliamua kuwa yeye timu ya pili. Muda mwingi Azam alikuwa timu ya kwanza, wanashambulia zaidi, lakini nafasi kidogo zilikuwa zina haziwi za wazi nyingi, kwa sababu kwenye kuzuia Namungo alikuwa na idadi ya kutosha.
Kwani intensity ya Azam FC uliyoiona leo ina utofauti wowote na ile uliyoonyesha dhidi ya Simba kwamba pengine walitumia nguvu kubwa kwenye game iliyopita?
Binafsi sioni kuna utofauti mkubwa sana kwa maana ya intensity, kwa ile kujitoa, kuvuja jasho, walijituma vya kutosha.
Unaona iko sawa?
Huwezi kumpoint mchezaji moja moja kwamba huyu alicheza chini ya kiwango labda imetokana na hivi, hapana. Lakini vile vile wakati mwingine kuna siku mambo hayakubali, kwa sababu zipo nyakati ambazo walifika langoni kwenye majaribio mipira haikwenda kwa usahihi. Lakini vile vile shukrani pia, sifa zisiache kupewa pia kwa Jonathan Nahimana. Amecheza michomo kadhaa ambayo pengine asingekuwa imara leo hii, matokeo pengine asingekuwa sare hii ya 1-1. Lakini ikumbukwe ni wao ndio waliotangulia kufunga bao Namungo kwa bao safi, shuti lilopigwa na Hamisi Halifa kutoka mbali. Kwa hiyo kilichotokea kwa mechi ilivyokuwa kwa mipango ya walimu wote wawili, Rachid Taoussi leo hii akianza na Serelizi Dana amekuwa kwenye kiwango bora, baadaye alikuja kufanya mabadiliko akaingia kina Saaduni.
Tumepambana. Naam. Haya.
Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo mwisho wa siku imeenda kwa vile ilivyokuwa.
Mambo yakawa mazuri. Bana, tulie hapo kabla hujaondoka tu watazame JKT Tanzania ambao leo hii pia walikuwa mzigoni na wamecheza mchezo dhidi ya Ken Gold kutoka kule Mbeya ambao pia nao umemalizika kwa sare. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Dakika 90 zimehitimika katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, tukishuhudia JKT Tanzania na Ken Gold wakitoshana nguvu, hatimaye mchezo huo ukimalizika kwa sare ya 1-1, kila mmoja akiondoka na alama moja. Baada ya mchezo huo kuhitimika, amepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini sambamba na wachezaji, na wameeleza tathmini nzima na namna walivyopokea matokeo hayo.
Ya, unajua kumaliza sio kazi rahisi. Kumaliza ligi sio kazi rahisi, ni kazi ngumu na kila timu zimejaribu kujiboresha na zimekuwa bora kwenye kila maeneo. Kwa hiyo hii point moja ni sio kitu kibaya, japokuwa haikuwa malengo. Malengo yetu ilikuwa ni kuweza kupata point tatu ili tuweze kusogea na kuweza kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi, lakini tumeipokea kama hii ni challenge kwetu. Tuna mechi ambayo inafuata nafikiri FA, baada ya FA tutakuwa tuna mechi tena Tabora. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mwendelezo mzuri ili tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Kila mechi fainali kwetu, kwa sababu utaona tumeanza tupata matokeo, tunaanza draw hapa, tumetoa draw Tabora. Kwa hiyo nafikiri ni mpango wetu kazi kuona kwamba mechi inayokuja zile Mashujaa tupata matokeo zaidi. Nishukuru kwa sababu mashabiki wetu hata tulipokuwa tukifanya vibaya walikuwa hawajatuacha, na vile vile wanaendelea kutusupport, unaona kama hivyo wanakuja mpaka huku. Naamini kwamba tutafanya vizuri kwa mchezo unaokuja zaidi.
Hii ilikuwa ni moja ya plani ya mwalimu kwa tukikosa pointi tatu tupate pointi moja, kwa sababu tuko ugenini na timu ambayo ilipokuwepo hatuhitaji kupoteza mchezo wote kwa muda huu. Kwa hiyo ni moja ya plani ambazo tulitoka nazo nyumbani. Kwa hiyo katika kile ambacho tulikuwa tunakitafuta, moja ya alama moja. Kwa hiyo tumekosa tatu, tumefanikiwa kupata moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Malengo yetu ilikuwa kupata alama tatu ili tuweze kuwa salama zaidi, kupata pointi 29. Lakini so far so good, tumepata hii moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupata hakuna kudogo. Tumepata hii moja, imetusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama wachezaji, kama timu tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwa malengo yetu, lakini kwa hiki tumekipata tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hii imeisha, hii imeisha. Mwalimu ameona kwenye mapungufu, naamini atafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Sisi wachezaji kama wachezaji tutainua vichwa juu Kuweza kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja, ili mradi tuweze kufikia malengo yale ambayo timu kama timu tumeyaweka, kwa sababu michezo bado iko mingi. Hii imeshaisha, tunaangalia mchezo ambao unakuja mbele yetu na imani tunaweza tukafanya vizuri.
Edward Songo. Edward Songo. Edward Songo! Edward Songo anazidi kulizamisha jahazi la Kengold. Haya, 1-2 kule kapitia kule Haji Ugando. Haji Ugando anaweka ndani kwa nafasi kwa Kengold. Yes! Yes, wanakwenda kusawazisha.
Baada ya mchezo huu hatimaye Ken Gold wamepata alama moja wakisalia katika nafasi ya 16 wa msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 15, huku JKT Tanzania wao wakisalia katika nafasi ya 6 wakiwa na alama zao 27. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, kwa sababu tuko bado na Mbwaduke, ni muulize hili. Mbwaduke, Ken Gold wanapiga hatua moja mbele au hatua 3, 4, 6?
Ken Gold kinachowagharimu ni yale matukio mabaya waliokuwa nayo mfululizo kabla ya kuanza kwa mzunguko wa pili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu karibu mechi 5 hawajapoteza. Yaani ukiondoa mechi waliofungwa na Yanga 6-1, nyingine hizi wamewafunga Fountain Gate mabao 2, lakini hivi karibuni ndo wametoa sare na KMC mechi iliyopita 1-1. Leo hiyo imetoa 1-1 mechi dhidi ya JKT uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, sehemu ngumu. Anacheza dhidi ya JKT ambayo hivi karibuni imejipata katika mechi mbili zilizopita zote imetoa dozi, imeshinda JKT. Lakini leo Ken Gold wamepambana haswa, wamecheza vizuri, lakini kupata pointi moja kwa sababu ya kile ambacho alikifanya katika mechi za mwanzo mpaka mzunguko wa kwanza unakamilika, ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeshinda mechi chache sana, mechi moja hivi. Walikuwa na pointi 6 tu. Lakini sasa haya matokeo waliyopata hivi karibuni, leo hii mechi 5 wamekusanya pointi 9. Umeshaona? Lakini bado wako mkiani. Bahati mbaya kwao, kila pale walipopata fursa sasa ya kuchomoka mkiani, mechi iliyopita dhidi ya KMC wangeshinda, wangechomoka walau kwenye msimamo pale wangeonekana wako juu, afu Kagera Sugar yako chini. Leo walikuwa na fursa nyingine, wameshikiliwa kwa sare. Kwa hiyo kuna mambo chanya kwao, lakini bado kwa sababu kile walichokipanda wenyewe tangu mwanzo wa msimu ndio kinachowagharimu. Jitihada wanazofanya, mabadiliko kwenye kikosi, kiwemo Selemani Bwenzi yupo kwenye kiwango bora, mechi 6 amechangia mabao 6 kwa sababu amefunga mabao 5 na assist 1. Kina Obrey Chirwa, lakini mwisho wa siku wanao nafasi mechi nyinginezo wafanye vizuri zaidi ndio kujikwamua kule.
Bana, shukrani sana Mbwaduke. Sasa tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Asante.
Shukrani za jizi.
Naam, nikukumbushe tu kwamba hapo jana tulikujuza mengi kuhusiana na panga pangua ama safisha safisha za makocha ama kumalizana kwa pande zote mbili na timu ambazo wanazitumikia. Sasa wakati jana tumekupa orodha hiyo, kocha mwingine pia kwa upande wa Mashujaa ameongezeka kwenye orodha ya makocha waliofukuzwa ama kuondoka kwenye baadhi ya timu za ligi kuu. Naye si mwingine ni Abdallah Mohamed Bares. Kama ambavyo unamuona Mashujaa wametoa ripoti yao ama wametoa taarifa yao na kuonekana kwamba wameachana na kocha huyo. Sasa hapo jana tulipokuwa tunazungumza ilikuwa ni makocha hao ambao unawaona huko, ambao ukijaribu kuangalia kuna kocha wa Yanga, KMC, Ken Gold pia hapo awali na timu zingine kama vile Coastal, Azam FC na Mungo, Pamba na Singida. Jana Mashujaa pia na wenyewe wameachana na kocha mwingine na wametoa pia taarifa yao ni kwa nini wameachana na kocha huyo, na pengine ni mara baada ya kupoteza. Kwa hivyo timu ambazo hazijaguswa kabisa ama kuachana na makocha wake jana zilikuwa 4, leo zimepungua. Kiufupi ni kwamba kwenye mwendelezo wa ligi kuu NBC kwenye zile timu 16 ni timu 3 pekee ndizo ambazo walimu ambao zilianza nao msimu ziko nao mpaka leo. Hii inaashiria nini ama pengine hii tafsiri yake ni nini hasa? Tulikuuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na swali lilikuwa linauliza, kwa hali ilivyo sasa ndani ya ligi kuu ya NBC, unadhani kocha wa timu yako atamaliza msimu huu? Na ni watatu tu wale ambao wamesalia. Sasa tutazame tuone kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali, nikianza na ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Azam TV Sports. Wanaitwa Sultan Majid anasema, kwa mimi naona makocha wengi watakaofungishwa virago ni zile timu za kule chini mwa msimamo wa ligi kuu, maana hakuna uongozi utakaokaa kizembe wakishuhudia timu zao zinaporomoka championship. Asikwambie mtu bana, ligi kuu kuna raha yake. Ametagi pale Azam Sports, shukrani sana. Lakini Isaya Sambo ama mpenda amani Tanzania kule Dodoma, mtaa wa Ipagala, amejiita hivyo, anasema kwa upande wa timu yangu ya Simba sina shaka kocha ataendelea kuwepo hadi msimu umalizike, kama tu atajua ni wakati gani afanye mabadiliko ya wachezaji kulingana na ubora ama udhaifu wa timu pinzani. Ameongezea hapo swala la wakati wa kufanya mabadiliko. Lakini Juma Mwema yeye anasema binafsi kocha wangu atamaliza msimu, lakini kocha wa Simba hatomaliza msimu, nadhani tarehe 8 baada ya mechi Kutakuwa na mabadiliko ya pande mbili au kocha ana matatizo ya kifamilia. Visit Rock City kule Mwanza amesema hivyo. Kesho kutakuwa kuna mechi kule, Pamba Jiji wanaokaribisha wananchi Young Africans. Kwa usikose kutazama mchezo huo kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Lakini Facebook huyu anajiita Chata Black Tanzania anasema ligi ni ngumu na kipindi kama hiki unaweza kupata matokeo usiyoyatarajia. Kwa maoni yangu, Simba msimu huu tangu mwanzo tulishakubaliana kuwa tunajenga timu ili msimu unaokuja basi tuweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naona uvumilivu ukiendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ili tuweze kujenga kilicho bora. Lakini Junior Official Lali anasema kwa Fadlu hatuna wasiwasi sana juu ya kubaki kwake, maana mpaka sasa kafanya kazi kubwa kuanzia kukabidhiwa sura mpya za wachezaji wakiwa hawafahamiani na kutengeneza timu inayoingizwa kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Lakini Siareo yeye anasema, Siareo Seromba anaitwa hivi, anasema mimi ni mpenzi wa Young Africans, siwezi nikasema kuwa kocha atamaliza msimu, maana hiyo ni kazi ya viongozi, haijalishi anafanya vizuri au vibaya, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kutabiri. Wameandika hivyo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini X zamani Twitter, huyu anajiita Majige Zanzibar anasema kutoka kule Zanzibar pande za Rock City. Wa Zanzibar kutoka pande za Rock City. Okay, sawa, nimekuelewa. Anasema nipo hapa kusema na kuthibitisha kuwa Fadlu David anamaliza msimu, kwa maana sisi kama Simba bado tuna project naye ya kujenga timu yetu na hatuwezi kumwachia mwingine huu mzigo. Lakini Amos Kiswaga anasema ndio, naamini kocha wa mabingwa wa Tanzania wa muda wote atamaliza msimu. Itakuwa ni aibu kwa klabu kubwa kama Yanga kumaliza msimu kwa kutimua makocha wengi. Lakini Mahundi yeye anasema ninavyomuona Omar Kapilima na Jumanne Charles wataumaliza msimu huu, maana Ken Gold tuko vizuri, achilia mbali kocha wetu mzungu ambaye huwa jukwaani, yani sisi wazee wa makarasha tutamaliza benchi, anasema tutamaliza na benchi letu la ufundi, ila leo ile penati sio. Amemaliza hivyo, pengine anagusia penati ambayo imetolewa hii leo kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia tulionayo hii leo, na sasa tuelekee kule Mwanza ambako ligi kuu NBC itaendelea kesho Ijumaa, ambapo Pamba Jiji watakuwa nyumbani wakiwakaribisha wananchi Young Africans kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Kocha wa Pamba Jiji Fred Felix Minziro amesema kuwa wamejiandaa vizuri kuwakabili wananchi Young Africans kuelekea mchezo hapo kesho, na watacheza kwa tahadhari kubwa ili waweze kupata ushindi.
Kutana na timu ambayo ni bora na Yanga ni timu nzuri ya wachezaji ambao ni quality players. So na sisi pia kwenye dirisha dogo tumefanya usajili, tumeongeza baadhi ya players wazuri. So it means kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake. So siwezi kusema kwamba ni dakika ngapi nitakuwa nimejipanga kutafuta matokeo, ni dakika ngapi nitajipanga kujizuia. Hiyo ni siri yangu. Nakutana na timu bora. Ninapokutana na timu bora lazima uwe na mbinu mbadala ambazo zitakufanya uendane na game ilivyo situation mchezo.
Ni faida sana kuwa na wachezaji ambao wana experience kwenye timu, maana wale ambao ni wageni, wale ambao hawajawahi cheza mechi kama hizo Tanzania, wanatuongezea kuwa huru. Yaani ni mechi ambayo tunaenda kuenjoy na ni mechi ambao wale ambao hawajawahi kuicheza lazima nao wa enjoy kesho. Najua wale ambao hawajawahi kucheza mechi, wakina Tegis, wakina Shasir, wanatamani sana, wanataka nao kesho waoneshe nchi nzima kama Pamba haijasajili watu ambao wanaoga au nini.
Kwa upande wake kocha wa wananchi Young Africans Miloud Hamdi amezungumzia pia maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo hapo kesho ambapo wananchi watakuwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji kutoka Mwanza.
The game is not easy to play. And today we play, tomorrow we play against Pamba.
Hakuna mchezo mwepesi na kesho tunacheza dhidi ya Pamba. Hivyo tumejiandaa kwa mchezo huo kama ambavyo huwa tunajiandaa kwa ajili ya michezo mingine.
So we prepare this game the first, the same Mashujaa and the other game.
Tutafanya kila linalowezekana ili tuweze kushinda na kupata pointi 3 kwa sababu zina umuhimu mkubwa sana kwetu.
So we will do everything again to win this game and to take 3 points because these 3 points are very, very important for us.
Kwa msimamo wa ligi jinsi ulivyo, sisi tunaangalia kwanza mechi zetu. Yeye anacheza mechi zake na sisi tupo katika mechi zetu, na kwenye ligi timu zote zimejiandaa vizuri na hakuna mchezo mrahisi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ushindi zaidi. Mpinzani wetu sio kwamba ni mbaya, mpinzani wetu ni mzuri na pia yeye pia anataka pointi 3 kwa ajili ya kuweka mazingira sawa katika timu yake. Alafu na pia sisi tupo katika mbio za kuelekea kwenye ubingwa. Hakuna mechi rahisi na pia tumejiandaa vizuri kwa hali na afya ili tupate ushindi.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo wa kuelekea mchezo wa hapo kesho, meneja wa kikosi cha wananchi Young Africans Walter Harrison amezungumzia pia namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC, huku akigusia suala la mapokezi ambayo wameyapata, akisema kuwa yamewapa morali kuelekea kuzipambania alama tatu hapo kesho.
Kama ambavyo unajua michezo ilikuwa karibu karibu, kutoka mchezo wa Mashujaa kule Kigoma tukafika Dar es Salaam na kuunganisha kuja hapa. Kwa hiyo kidogo tumepata muda wa kufanya mazoezi hapa na kupumzika kidogo. Leo kama ambavyo unaona tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo muhimu siku ya kesho. Kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi. Naamini kwa maandalizi ambayo tumekuwa nayo tutakuwa tayari kabisa kwenda kuwakabili Pamba na kwenda kutimiza lengo. Wale ambao wanatusupport kwa maana ya mashabiki wamekuwa mstari wa mbele kuweza kutusapoti tangu ambapo tulikuwa tunatua kwenye uwanja wa ndege hapa Mwanza. Ilikuwa ni asubuhi alfajiri na lakini haikuwazuia wao kuweza kuja kutupokea na kutupa support. So kwetu ni kitu kikubwa sana na tuna imani kwa kile ambacho wamekionyesha wakati tunafika kitaenda kuwa kikubwa sana pindi ambapo tutakuwa kwenye uwanja huu siku ya kesho. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wameonyesha mapenzi makubwa sana kwetu, na sisi kulipa hicho ambacho wanakifanya ni kuweza kupata point 3 hapa.
Walter Harrison, meneja wa kikosi cha wananchi Young Africans. Kutoka Mwanza tuelekee Tabora, ambapo huko kesho kutachezwa mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaowakutanisha wenyeji Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Kocha Aniset Kiazaidi na mchezaji Harun Mandanda wa Tabora United kwa pamoja wamesema kuwa wamejiandaa kupata alama tatu katika mchezo huo.
On dit gloire à Dieu, il nous
Kuhusu mchezo wetu wa kesho, ni mchezo ambao tutakuwa nao makini sana kwa sababu tumewaona wapinzani wetu walivyocheza katika mchezo uliopita. Hivyo hautakuwa mchezo rahisi hata kidogo, ukizingatia pia ya kwamba walitufunga katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Hatutaweza kuruhusu hilo lijitokeze tena. Tunawaheshimu, lakini ni lazima na wao watuheshimu.
très bien en place avec une très bonne dynamisme.
Mchezo wa kesho kwa upande wetu ni muhimu sana kwa wakazi wa Tabora, wajitokeze kwa wingi, kwa maana tunahitaji pointi 3 ili kusogea pale katika nafasi ambayo ya 4 kama malengo ambayo ya timu yalivyo, na imani wachezaji wako tayari na viongozi wako tayari kwa ajili ya mchezo, na imani tunaenda kupata pointi 3 katika siku ya kesho.
Ni Harun Mandanda, mlinda mlango, akizungumza kuelekea mchezo huo. Tukisalia kwenye taarifa hiyo kuelekea mchezo huo, afisa habari wa kikosi cha Tabora United Christina Mwagala amezungumzia pia maandalizi yake kuelekea mchezo huo, huku akitamba kwamba wamejiandaa kuzipambania alama tatu na zitabaki katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Kwenye ufahamu kwamba tunahitaji tumalize nafasi ya 4 msimu huu. Kwa hiyo hicho kitu tayari kipo. Yaani wakilala wakiamka wanaota nafasi ya 4. Kwa hiyo katika maandalizi ambayo tulikuwa tunafanya jinsi ya kwenda kuwakabili Dodoma Jiji hapo kesho, maandalizi yamefanyika vizuri na tunaamini kesho tunakwenda kufanya nafikiri tunaenda kufanya mauaji kwa maana ya kuhakikisha kwamba timu inapata alama 3. Hatuendi kuwaua wachezaji wa Dodoma, ila tunaenda kuwaua kwa sababu tunaenda kuchukua alama 3. Ujue wao kwenye msimamo ukiangalia kwa sasa hivi, tukitoa Tabora na kupanda juu, kuanzia anayeanza nafasi ya 6 mpaka huku chini, yoyote yule bado hana wakati mzuri. Na ukiangalia ligi inakwenda ukingoni kwa hivi sasa. Kwa hiyo sisi kama Tabora bado malengo yetu yako pale pale. Lazima tuhakikishe kwamba hawa citizenship tunakwenda kuwapa shida.
Kwa upande wao Dodoma Jiji wamelijibu hilo na kusema kuwa wanakwenda kuzipambania alama tatu na watahakikisha wanazipata licha ya kucheza mchezo ugenini.
Tulifanya maandalizi nyumbani, kwa hiyo tunakuja kucheza na timu ambayo tunajua ubora wao. Ni timu ambayo iko kwenye peak sasa hivi. Kwa hiyo tunajua itakuwa mechi ngumu, lakini ligi inakwenda mwisho. Lazima na sisi tuwe bora ili tuweze kupata pointi 3.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na japo tunajua tutakuwa tuna mchezo mgumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri ili tuweze kukaa sehemu nzuri kwenye msimamo. Pia tunaomba tu wapenzi na mashabiki wa Dodoma Jiji waendelee kutusapoti kwa sababu wao ndio nguzo pia ya ushindi kwetu.
Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha Dodoma Jiji kimefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Tabora.
Naam, ni ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, Dodoma Jiji tunawashuhudia wakiendelea kujifua vema kwa ajili ya kuikabili Tabora United, ambapo wamekuwa na matumaini makubwa ya kuvuna alama tatu za ugenini.
Kama wana rekodi na timu kubwa, timu kubwa, lakini Tabora kuanzia mabingwa mkoa huko zamani walikuwa hatuwezi Dodoma mpaka Dodoma Jiji. Sisi hapa Tabora kwetu hatusumbui, tumewafunga Dodoma na watu kuja kuchukua pointi hapa.
Na pengine unadhani ushindi wa kesho utakuwaje?
Ushindi wa kesho sisi tunachukua ushindi tu, ushindi wa aina yote sinaondoka, lakini tunachukua zote tatu, hatutaki pointi moja.
Naam, mbivu na mbichi ni hapa ndani ya dakika 90 ndizo zitakazoamua ni nani ataibuka na alama tatu muhimu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, ni mwendelezo wa kutazama yale ambayo yanajiri hivi karibuni kupitia ligi kuu ya NBC, na muda huu niungane na Ramadhani Mbwaduke kuzungumza naye mawili matatu kuelekea mchezo ambao itapigwa hapo kesho. Kuna Yanga ama ya wananchi Young Africans ambao watakuwa ugenini kule Mwanza, lakini pia kuna Tabora ambao watakuwa nyumbani hapo kesho. Tuanze kutazama wananchi dhidi ya Pamba. Pamba kwenye raundi hii ama mzunguko huu wa pili, kwa sababu zinakuwa mechi 30, mechi 15 mzunguko wa kwanza, 15 mzunguko wa pili.
Yeah.
15 za kwanza hawakuwa kwenye hali nzuri, lakini hili fungu la 15 za pili kuna dalili pia si timu nyepesi.
Kabisa.
Mfano mechi tano za mwisho wamepoteza moja tu dhidi ya Mashujaa, wakashinda tatu, wamesare moja.
Kabisa.
Ina dalili gani ama inaashiria nini kwenye mechi ya kesho hapo kwa wananchi?
Inaashiria kuwa miongoni mwa mechi ambazo zinatarajiwa kuwa nzuri na za kuvutia, kwa sababu Pamba kweli umetoka kuzungumza, hata nafasi yao tukiangalia kwenye msimamo hawako sehemu nzuri sana. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao machache sana, kwa sababu ya Tanzania Prisons mabao 12, ni wao mabao 13. Yaani zile ambazo safu zao zina huruma dhidi ya wapinzani. Lakini hivi karibuni kilichowafanya wabadilike zaidi ni baada ya kuimarisha eneo lao la ushambuliaji. Ujio wa Zabona Mayomba kutoka Tanzania Prisons, ujio wa Matthew Tegis Momanyi kutoka Shabana ya Kenya umefanya sasa uwezo wao kufika kwa wapinzani na kutengeneza nafasi unatumiwa, kwa sababu Kenneth, ni kwamba timu inayoongoza kufika kwa wapinzani zaidi katika ligi mpaka sasa ni Yanga. Ya pili ni Pamba. Ingawa Pamba bahati mbaya wanafika, halafu uwezo wa kuzitumia hizo nafasi ziwe mabao ulikuwa shida. Sasa kuimarisha kwao eneo la ushambuliaji ndio tunaanza kuona matunda yao wanaoyapata. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio zinakutana timu mbili ambazo Yanga inaongoza kufika zaidi kwa wapinzani, Pamba ndio inayofuatia kupiga mashuti mengi zaidi katika ligi, ndio zinakutana. Kwa hiyo matarajio ni kwamba itakuwa mechi ya kuvutia, ni kwa sababu hiyo hasa Pamba kwa kujiona kwamba wanayo fursa kwenda kufanya vizuri zaidi hasa katika hizi mechi ulizotoka kuzieleza. Lakini kwa Yanga nao watatamani wawaache zaidi watani zao wa jadi Simba ambao wako pili kwenye msimamo.
Simba.
Watataka wapate pointi nyingi zaidi ili wakienda kwenye dabi ile tunaisubiri tarehe 8, yes, wawe vizuri.
Mechi. Angalau wawe wana option mbili.
Kwa hiyo hii haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo.
Za sare. Naam, tuwatazame Tabora. Tabora wako nyumbani, wana faida ya kucheza nyumbani, lakini wanakwenda kucheza na Dodoma.
Yeah. Yeah.
Ni mechi ambayo ukiitazama si kama mechi ngumu, lakini kwa Dodoma hii ya sasa bila shaka pia inaenda kuwa mechi tamu sana, kwa sababu pia Tabora sasa hivi mechi zao zinatazamwa sana, tangu wameshinda dhidi ya Yanga wanafuatiliwa sana, lakini pia ukiachana na hilo wanakwenda kukutana na Dodoma ambao ni kama bado wana hasira kwa sababu bado hawajajipata pale ambapo wanataka kuwa.
Yeah. Ndio. Yeah. Dodoma uzuri wake ni kwamba hivi karibuni wamejipata. Walikuwa hawajajipata kwa ujumla, lakini kwa maana ya mechi mbili zilizopita wameshinda. Yaani katika mechi tatu walizocheza wameshinda mbili, wametoa sare moja. Yaani wamekusanya point 7. Wako kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na Tabora ambayo ikiwa nyumbani pale Ali Hassan Mwinyi hapa tunapaona hapa, sio sehemu nyepesi. Ni timu ambayo imejaliwa, ina wachezaji wengi wenye wasifu mkubwa. Unapozungumzia kina Nelson Munganga na wachezaji kama Cedric Masial wamemsajili kutoka Cameroon wakati wa dirisha dogo. Ni mechi ambayo hii nayo nyingine sio ya kukosa. Ni mfululizo tu wa mechi kali dhidi ya kali kali katika ligi kuu yetu ambayo imejaliwa hivi sasa. Usubiri mechi kali mpaka ihusishe Yanga, Simba, Azam, la hasha. Hizi timu nyingine nazo zina quality, zina ubora. Moja wapo ni pamoja na mechi hii kwa sababu Dodoma Jiji wako kwenye kiwango kizuri. Unazungumzia kina Paul Peter, unazungumzia kina Ajib Migomba, Abracadabra, Makorokoro katikati pale. Wanakutana na Tabora ambayo unazungumzia kina Ofenchikola, yule ambaye wakati wanashinda 3-1 dhidi ya Yanga Chamazi aling'ara sana. Sasa ndo timu zinakutana. Hii nayo sio mechi nyepesi. Makiadi dhidi ya Maxima.
Bana, shukrani sana Mbwaduke, taendelea kujadili mengine zaidi.
Shukran. Shukran jazila.
Ni Ramadhan Mbwaduke nikizungumza naye kuhusiana na michezo ambayo itapigwa hapo kesho, na yote hii itakujia live kwenye kisimbuzi chako cha Azam kupitia chaneli zetu za michezo. Naendelea kutazama Mshike Mshike. Machache kati ya mengi atakao kujuza hii leo ni pamoja na haya. Baada ya kuitoa Equatorial Guinea katika AFCON, kocha Bakari Shime wa Twiga Stars aipigia hesabu Ethiopia.
Na kocha wa Juventus ya Italia Thiago Motta akasirishwa na kiwango duni cha timu yake. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia tulionayo ile. Hapo awali nilikujuza taarifa kutoka kule Azam Complex Chamazi, ambapo mchezo wa ligi kuu ya NBC umepigwa jioni hii na kumalizika usiku majira ya saa 3 kasoro, ambapo Azam FC walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Namungo FC kutoka kule Ruangwa Lindi. Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1, magoli yakifungwa kupitia Jibril Sillah ambaye alisawazisha baada ya Namungo kutangulia kupitia Hamisa Lifa Nyenye. Baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzangu Aidan Mlimila alipata wasaa wa kuzungumza na nyota kadhaa kwenye mchezo huo.
Namshukuru Mungu kwanza tumemaliza mechi salama. Kusema kweli mechi ya leo tulikuwa tunahitaji pointi 3 kwa sababu ukiona ligi ilivyo, ligi ni ngumu na nafasi ambayo tulipo haijalishi tupo away. Kwa mikakati tulikuwa tunajipanga, tulikuwa tunatafuta pointi 3. So far tumepata hata moja, tunamshukuru Mungu.
Ina maana gani hii alama moja kuelekea mchezo ujao?
Ni alama nyingi kwa sababu tunarudi home na imani tunaweza tukaongeza hata alama 3. Hii moja ina muhimu sana. Saa hizi ukipata away hata pointi moja ina kitu inaongeza mbele.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru sana.
Huyo ni Jonathan Nahimana, goalkeeper wa Namungo Football Club ambao wamechukua alama moja muhimu kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Azam FC ambao wanapata sare ya pili mfululizo mara baada ya wiki iliyopita kuangusha alama mbili na kuchukua moja dhidi ya Simba Sports Club. Na tayari nahodha wa Azam FC yuko hapa Lusajo Sajo. Kwanza pole kwa mchezo na matokeo, lakini pili nataka tuambie kwa sehemu kubwa of course ya mchezo nilishuhudia Namungo wakiwaachia nyinyi kukaa na mpira, lakini mwisho wa siku ni goli moja pekee ndilo ambalo mmefunga na kuondoka na alama moja. Ni kipi hasa ambacho nafikiri kilikuwa ngumu kwa upande wenu katika kuzibadili baadhi ya nafasi ambazo mlizipata?
Kwanza tu tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila majeraha makubwa yoyote. Cha pili, tuliingia tukiwa chini sana sisi kama timu na tukaweza kuconcede mapema kama timu na tukaweza kujaribu ku equalize kile ambacho tulichokiruhusu, lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata goli dakika zile zile ambazo wao walizo score kwetu, na half time tukaondoka tukiwa sare. Na kipindi cha pili tulivyorudi dressing room, mwalimu alijaribu kutuongezea baadhi ya vitu, lakini tumejaribu kwa asilimia fulani, lakini Namungo wamejaribu kuwa beta katika sehemu yao ya ulinzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi moja aliyakuwa tulijipanga kupata pointi 3 katika mchezo wa leo.
Lusajo Mwaikenda akizungumza na mwenzangu Aidan Mlimila. Kocha wa timu ya taifa ya kikosi cha Tanzania kwa upande wa wanawake Twiga Stars Bakari Shime amesema baada ya kuwatoa Equatorial Guinea kwenye mbio za kufuzu kombe la mataifa Afrika mwaka 2026 kwa wanawake yani WAFCON, mpango hivi sasa ni kupambana na Ethiopia. Twiga Stars imesonga mbele katika kufuzu WAFCON 2026 baada ya kuwatoa Equatorial Guinea kwa jumla ya mabao 4-2 baada ya sare ya goli 1-1 ugenini, huku ikiwa imepata ushindi wa magoli 3-1 walipokuwa nyumbani, mchezo ambao ulichezwa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mwenzetu Doris Mariaga amezungumza na kocha wa kikosi hicho.
Mara baada ya kufanya kile ambacho Watanzania wamewatuma, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars imeanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania baada ya matokeo ya sare ya 1-1 na kufanya matokeo ya jumla kuwa 4-2. Na sasa Twiga Stars inarudi nyumbani na kuendelea na maandalizi mengine kuelekea mechi nyingine za kimataifa. Lakini baada ya hatua hii Twiga Stars itakwenda kukutana na Ethiopia.
Tumevunja rasmi kambi yetu hapa. Wale wachezaji ambao wana majukumu kwenye vilabu vyao nje ya Tanzania, baadhi yao wameondoka jana, wengine tutaondoka nao leo, tutaachana nao Ethiopia, na wengineo watabaki hapa mpaka kesho kwa sababu ya ratiba ya ndege zao. Kwa hiyo wale ambao wanacheza ligi ya nyumbani kwa pamoja tutarejea nao nyumbani na wao nao kwenda kujiunga na vilabu vyao kwa ajili ya majukumu mengine ya vilabu vyao. Kwa sasa majukumu ya Twiga Stars yamesimama mpaka pale baadaye ambapo tunataraji kutakuwa na FIFA date, FIFA window ya mwezi April, na ni matarajio yangu kwamba ni muhimu sisi kucheza kwa sababu sasa tayari akili yetu inajielekeza kwenye mashindano ya WAFCON ya mwezi Julai.
Tumejifunza mambo mengi kwa sababu hata timu tuliocheza nao wako mbele yetu kwenye renki, kwa hiyo kuwatoa wao ni njia mojawapo ambao sisi tunajifunza kupitia wao, na tunaona kwamba tulifanya maandalizi mazuri ndio iliyofanya mpaka tuweze kuwatoa wao.
Kwangu mimi nimejifunza kwamba mashindano ni magumu kwa sababu na nimekutana na watu wenye experience kubwa, wana uwezo tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Imenipa uimara kuendelea kupambana, kujituma, kwamba kujua kwamba mpira ni mgumu na sio kwamba rahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu nimekutana na watu tofauti, wanakimbia, wana uwezo, wana spidi. Basi na mimi nimejifunza, na mimi kama mchezaji nikirudi kwenye kempu nitaendelea kufanya vizuri na kujua kwamba kitu gani natakiwa niongeze katika eneo langu.
Na sisi wawakilishi wa Azam TV, mimi Doris Mariaga pamoja na mwenzangu Veronica Manuel, hatuna la ziada. Hapa ni airport ya Malaba.
Mbali na hilo, turejee nyumbani. Baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa Dar es Salaam wametamba kuichakaza Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumamosi wiki hii kule Arusha. Mashabiki hao wamesema kuwa mchezo huo ni muhimu kwao na lazima watapata ushindi ili kujiweka mahala salama kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Lengo husika la mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya Coast ni kuungana pamoja. Mechi ya Azam tumemaliza, sasa kazi iliyobakia ni zidi ya Coast pale Arusha. La sisi kama wana Simba leo tunajiandaa tukiwa hapa Mwembe Yanga na sehemu mbalimbali, sisi kwenda kuiunga mkono Simba. Simba ilipo sisi tupo. Lengo letu ni kuhakikisha mwaka huu tunachukua ubingwa. Na ubingwa tunauchukuaje? Tunaenda kuchukua kwa sababu lazima tumfunge Coast, lazima tuifunge Yanga.
Tunakwenda kucheza na Coast Union, malengo yetu ni kutaka point 3. Ni muhimu sana. Yaani tuna muhimu. Wao Coast kama wanazitaka point 3, sisi tunazitaka zaidi ili kwa sababu tuweze kuwa mabingwa mwaka huu.
Tuna mechi 10 ngumu ambazo tukiruhusu kudondosha pointi ubingwa tutausikia kwenye bomba. Na niwaambie tu kwamba yatima adeki. Sisi hatuna pa kumdekea. Wenzetu kidogo wana unafuu sehemu za GSM wanapo hadi stage wanafikia stage ya kupangia watu kikosi, sisi hatuna pa kudekea. Kwa hiyo sisi tunapigana hii vita ya jasho na damu.
Sina wasiwasi nayo kwa sababu tumehimizwa na mechi iliyopita sare, mechi inayofuata mimi naona tunaenda kushinda. Hata tarehe 8 mimi sina wasiwasi nayo, maana siku hazilingani na kila siku sio Jumapili wao wakawa wanatufunga sisi.
Coastal Union ni timu nzuri, ilituonesha ushindani, ilitoa sare yetu ya kwanza kabisa katika uwanja wa nyumbani pale KMC. Sasa tunawaambia walipataje sare pale KMC? Tunaenda Arusha, tunaenda kufanya kazi. Tunaamini tulipoteza pointi 2 dhidi Azam. Azam ni timu bora katika ardhi ya Tanzania na timu ambayo imeonyesha ushindani. Hata msimu wa pita tulichukua pointi 4, hatukuchukua pointi 3 kwao. Na msimu huu pia wamegoma, tumechukua mechi ya kwanza pointi 3, mechi ya pili wamegoma, tumechukua pointi 1. Kitu tunawaambia hizi ni salamu pekee kwa ajili ya mashindano makubwa kimataifa. Lazima upate ushindani sahihi ndipo uweze kufanya vizuri kimataifa. Najua kuna watu wengi wanabeza wachezaji wao hawakujituma, lakini naamini Simba ndio walionyesha mchezo bora katika ligi kuu msimu huu toka tumeanza.
Ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumza kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union. Timu ya taifa ya Tanzania kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 imeendelea na mazoezi katika uwanja wa watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, yani KMC Complex Dar es Salaam, kujiandaa na michuano ya AFCON 2025 itakayofanyika mwezi ujao kule Morocco. Kocha wa kikosi hicho Aggrey Morris ameweka wazi kuwa wanataraji kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya vijana JKT Tanzania kesho asubuhi katika uwanja huo huo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo huo.
Siku zimeisha kutokana na mashindano tulikuwa tunatarajia kwenda kushindana ya AFCON. Leo hapa tulikuwa tunapo katika mwendelezo wa mashindano kujiandaa kwa hiyo AFCON. Kwa hiyo tumejiandaa, kesho tuna mchezo wetu tunatarajia kucheza na JKT. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya match preparation hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hali ya wachezaji iko vizuri, kila mmoja uko vizuri kiafya, kimwili, tumeandaa, wako tayari kwa ajili ya hiyo. Najua mechi ya kesho ya JKT itakuwa ni mechi kubwa kwetu sisi, ni ya ushindani. Kwa hiyo ni jambo zuri kwao, kwa vijana kupata mechi kama hii. Kwa hiyo inazidi kuwajenga wao kiakili na kimwili pia, kutokana na challenge watakokutana nayo. Na pia naheshimu ile JKT kutupa nafasi hii, najua ameheshimu kwa upande wa timu ya taifa vijana kama kutupa nafasi, so watu wote watakokubali kuipa nafasi kama hiyo, lakini wametambua mchango na thamani ya timu ya taifa ya vijana, ndio maana wametupa nafasi, tunashukuru. Na jingine nasema ratiba imetoka, nadhani kila mmoja kaona, tumeona timu zilizokuwa katika grupu za ushindani, kila mmoja ukiangalia Morocco, ukiangalia Zambia, ukiangalia Uganda, ni mechi tofauti hizi kutokana na ukanda wa juu na huu ukanda wetu wa kati hapo ulikuwepo huu. Ukiangalia Uganda ni Watu tunaojuana mara nyingi tunakutana, kwa hiyo tunajua ushindani uliokuwepo nao, na ukiangalia na Zambia nao kwa upande wao tunakutana nao mara nyingi, kwa tunajua aina staili yao ya uchezaji. Kwa hiyo najua mechi itakuwa za ushindani ngumu. Ukiangalia Morocco, nadhani kila mmoja anajua ubora wa Morocco katika mpira wetu Afrika, ila na sisi Tanzania ni bora pia, kila mmoja alijua. Ukiangalia hata kwa nchi zote zimequalify, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi ni bora, kwa wachezaji nao wanajua hilo na wako tayari kwa ajili ya mashindano haya.
Agrey Morris, kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17, akizungumza kuelekea michuano hiyo ambayo itafanyika kule Morocco. Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, makocha takriban 27 wa soka kutoka ndani na nje ya Tanzania wapo mkoani Morogoro katika mafunzo ya kozi ya ukocha kwa leseni ya diplomasia shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa lengo la kuwajengea uwezo zaidi. Kozi hiyo imeandaliwa na chama cha makocha mkoa wa Morogoro baada ya kupewa kibali na shirikisho la soka hapa Tanzania TFF. Mwanamichezo Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi kuhusiana na hilo.
Kozi hii ya kimataifa ya diplomasi itafanyika kwa muda wa miezi 2 na siku 20 hapa mkoani Morogoro, ambapo makocha watapata fursa ya kujifunza kwa vitendo, lakini pia kujifunza kwa nadharia darasani.
Kozi hii ya CAF Diplomacy imebezi sana kwenye vijana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama walimu hawa tutawatumia vizuri kwenye hizo timu za daraja la 3, la 4 mpaka First League au kwenye RCL huko, bado tutakuwa tumewapa wachezaji elimu kubwa kutoka kwa walimu hawa.
Malengo makubwa katika hizi kozi ni kujaribu kutengeneza walimu ambao wataweza kulisaidia taifa letu katika kutengeneza vijana wengi ambao baadaye watakuwa wachezaji wazuri ambao watawakilisha nchi yetu kimataifa na kwa nchi yetu na hapa ndani kwa ujumla.
Miongoni mwa makocha ambao wamejiunga na kozi hii ni wachezaji wa zamani.
Tumekuja hapa kuongeza maarifa kwa sababu mpira wa sasa hivi ni sayansi, mambo mengi yamebadilika tofauti na siku za nyuma ambapo mpira ulikuwa unachezwa kama kwa mazoea. Kwa hivyo kwa sababu sisi tulipitia katika hali hiyo, tukaona ngoja tuje tupate elimu pia ili na sisi tuweze kuwasaidia wadogo zetu ambao wanatufuata, ambao pia wapo kwenye njia ile ile ambayo tulipitia sisi kwa maana ya kucheza soka.
Yale madhaifu ambayo tumeyapitia sisi au ugumu ule ambao tulikuwa tumeupitia sisi, tumeona si vema na hawa vijana upcoming wengine au kizazi kingine kipite huku ambako ni magumu ambayo tumepitia sisi. Ndio maana tumekuja hapa kupata elimu ili tuweze kulisaidia taifa letu.
Pamoja na mambo mengine, kozi hii imelenga kwenda kunyanyua soka la vijana ili kuandaa vijana ambao watakuja kulisaidia taifa kwa upande wa soka kwa siku zijazo. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Taarifa yake Teresia, tupeleke kwenye mapumziko mafupi, tutarejea. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Baraza la michezo nchini BMT limeomba wadau mbalimbali wa michezo nchini kuwekeza kwenye mchezo wa vikwazo. Mwenzangu Hassan Mvula anaangazia zaidi kuhusiana na hilo.
Wito huu umetolewa na kaimu msajili wa vyama vya michezo hapa nchini Abel Ngilangwa kwenye mafunzo maalum ya siku 3 yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wa mchezo huu ili kupata walimu watakaoweza kuusimamia vema kote hapa nchini.
Sisi kama BMT kwa kweli tulishawahi kufanya nao vikao, tukawaeleza namna ya kwamba taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ili tuweze kusajili mchezo huu. Kwa kweli tulishawaelekeza, ndio maana walitualika tuje kwenye mafunzo ili hata maafisa michezo ambao ndio wenye wanaosimamia michezo waweze kuona unavyochezeka na sheria zake. Hivyo sisi tunarudi ofisini kuweza kuangalia, tuzidi tukae pamoja tuone namna ya kuweza kuwasaidia ili tuweze kusajili mchezo huu.
Hii ni mandhari nzuri na ya kupendeza iliyopo ndani ya hifadhi ya pori la akiba la Mabwepande lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Joshua Kayombo ni mkurugenzi wa ufundi kutoka chama cha mchezo wa mbio za vikwazo hapa nchini OCR.
Anaeleza namna mafunzo hayo yalivyopata mafanikio.
Tuliweza kupata darasa la kuweza kujua mchezo vizuri. OCR ni mchezo wa namna gani? Wanaposema viunzi, viunzi vya namna gani? Sheria, kanuni, kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba katika mchezo wowote lazima tuanze na walimu na wasimamizi. Wachezaji watapatikana tu. Kwa hiyo sisi kama OCR Tanzania tukasema ni jambo zuri zaidi tuweze kuwashirikisha wadau mbalimbali waweze kujifunza kuujua huu mchezo.
Naibu Statia ni mkufunzi wa mchezo wa mbio za vikwazo kutoka shirikisho la mchezo huo la kimataifa FISO. Hapa anatoa mbinu tofauti tofauti.
People help each other here. We help each other.
Watu wanasaidiana hapa. Tunasaidiana kwa kila jambo linalowezekana. Na maanisha hili ni jambo kubwa bila shaka, lakini iwe ni kitu kikubwa au kidogo, kila msaada unakaribishwa. Na nikiona kile ambacho waandaaji wa mbio hapa wamejenga kwa ujuzi mdogo tu, kwa zile dondoo chache tu nilizowapa, wanasema wow, hii ni ajabu kabisa. Ninapoona kiwango cha shauku na jinsi watu wanavyojifunza haraka kuwa waamuzi wa mashindano na wanariadha kwa wakati mmoja, jinsi wanavyokuwa na ari ya kushiriki ni kitu cha kuvutia sana. Na tumepata Mtanzania wa kwanza kushiriki kwenye mashindano yetu ya dunia huko Dubai. Najua mnajua nini? Ninyi mnafanya kazi ya ajabu.
Afisa mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA, Sanjo Mafuru, amesema huu ni mchezo unaoendana na sera za utalii na sehemu kubwa ya mchezo huu inachezwa katika maeneo ya vivutio vya utalii.
Hawa BMT waendelee kuwa encourage na kuwalea hiki chama cha michezo hii mipya, kwa sababu hii ni zao jipya. Tunaweza kusema ni zao jipya la michezo, lakini pia la kitalii ambalo linaweza likafanyika katika maeneo yetu, serikali ikapata fedha, lakini pia hata wale wachezaji ambao ni Watanzania ambao sio lazima moja kwa moja wawe na taaluma kubwa sana, hapana, ni watu ambao ni wa kawaida na wakafika sehemu ambayo wakaendelea kufurahia mali asili zetu, wakafurahia mazingira mazuri kama unayoyaona.
Tanzania imethibitisha kushiriki mashindano ya dunia ya mbio za baiskeli yani UCI Road World Championships mwaka 2025 yanayotarajiwa kufanyika kuanzia Septemba 21 hadi 28 mwaka huu nchini Rwanda. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Rwanda kuwa mwenyeji wa mashindano haya makubwa ya baiskeli kimataifa katika historia ya bara la Afrika.
Sisi Chama cha Baiskeli cha Tanzania sasa hivi tunataka kushiriki, tumepata nafasi ya kushiriki ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza bila kupitia qualification ambazo ndio taratibu zilivyo. Na kwa nini tumepata hiyo nafasi? Tumepata hiyo nafasi kwa sababu mchezo wa baiskeli duniani kwa mara ya kwanza, ubingwa wa dunia, narudia tena, utafanyika katika ardhi za Afrika, katika nchi ya jirani zetu Rwanda. Kwa hiyo nchi zote za East Africa tumepewa nafasi, tukiungana na wenzetu wa Rwanda, tumepewa nafasi ya kushiriki bila kupitia qualification ambazo kwetu sisi huwa zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sasa hivi kubwa tulilonalo Tanzania ni kwamba tumeshaandika mpango kazi na nafikiri hivi karibuni tutaukabidhi serikali kwa maana kupitia BMT na maeneo mengine ya sponsors na mashirika mengine yanayoshughulika na mambo ya michezo, ili tuone Watanzania wote tunafanyeje kushirikiana kwenye hili jambo ambalo ni kwa mara ya kwanza linafanyika katika ardhi zetu za nyumbani. Kwa hiyo kubwa tunalotaka kulifanya ni mahusiano ya watu wote.
Mashindano yanafanyika lini?
Mashindano hayo yanafanyika kama kawaida yake, ni kwamba kila mwaka mwezi wa 9 ndio mashindano ya ubingwa wa dunia huwa yanafanyika. Kwa hiyo yatafanyika mwezi wa 9 katika ardhi ya Rwanda.
Mpaka hapo sina la ziada, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache makubwa tuliyokujuza hii leo. Ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo, JKT kibanwa mbavu dhidi ya Kengold, huku Azam FC ikikaribisha Namungo na mchezo kumalizika kwa sare. Kesho ndio kesho kwenye ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji kutoka Mwanza kuikaribisha Young Africans na Tabora United ikicheza na Dodoma. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kesho nayo ni siku. Asante na kwaheri.